Baadhi ya wananchi ambao hii leo wameendelea na shughuli zao za kibiashara na kijamii wameeleza hali ya vurugu za jana ilivyowaathiri katika shughuli zao hizo.
Kidogo leo naona hali imetulia, amani ipo, mara tunapakia tunaenda, lakini jana ilikuwa ni mshike mshike hapo. Kemani huwezi kupakia abiria, kila mtu anakimbia tu, utampakia nani? Kwa siku huwa tunakusanya 40,000, 50, 30, lakini kama siku ya jana watu jana tumepaki, maana ukija hapa abiria wanakimbia, utampakia nani? Jana ibidi tupaki, jana imelaza hewa yani. Sikuambulia hata 100.
Tulishikwa na hofu wa mama tukufanya biashara. Leo asubuhi ndo tumeamka angalau, hata leo asubuhi bado tuna hofu kwamba labda linaweza tena likatokea hili, ila tunashukuru tunaona hata 200 300 tumezipata kwa leo.
Unasikia mabomu, utakuja kweli? Huwezi kuja. Nilikaa ni kwa mtu wa kukaa ni karara. Afadhali leo.
Katika hatua nyingine, wananchi hao wameomba ulinzi uendelee kuimarishwa ili amani iendelee kutawala katika eneo hilo, huku wakiwaasa wananchi wa Lamadi kuwa watulivu na kuacha kufanya vurugu.
Mi kwa majanga haya naomba tu wananchi tuwe watulivu, maana nimeiona athari ya jana. Mimi mwenyewe nimelala njaa na watoto wangu. Asubuhi saa 12 nimeamka nikasema nijaribu nipate hata kidogo, lakini nashukuru serikali tunavyoiona inapita pita huku, tunaona amani inakuwepo. Tunaomba amani tu jamani, wasitupige pige, lakini tunaogopa.
Bado hatujaipata amani. Tukiona maaskari wamezunguka hivi, wengine unajua hatujawahi hata kuona haya mavita, tunayaonaga kwenye video. Kwa hiyo ndio leo, jana tumeyaona hayo na leo kwa kweli inasikitisha.
Kutoka hapa katika eneo hili la Lamadi wilayani Busega mkoani Simiyu, mimi ni Anastasia Paul, Clouds TV.